Safi tu, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Bwana Yanga tayari mko robo finali.
Ndio.
Mara mwisho tuliongea vingi sana kuhusiana na Yanga, si ndio?
Ndio.
Bwana, sasa Yanga ina game leo. Ina game na EF na vile vile ina game na Azam. Twende na game ya leo, mmejipanga vipi sasa kama mashabiki?
Game ya leo game ya kisasi hiyo. Si unakumbuka umetutia aibu kule? Ya game ya leo ni game ya kisasi. Yaani game ya leo EF ajipange sana. Game ya leo lazima tushinde kwa hali yoyote. Pia game ya leo tukishinda inatuongezea nguvu kuonesha kwenye hii ligi tutachukua. Lakini tofauti na hapo tukipoteza bado itatupunguzia nguvu. Kwa hiyo game ya leo lazima tushinde.
Na sasa tumejiandaa vipi kuhusiana na ligi kwa sababu Simba tayari kashapoteza?
Ligi mwaka huu au msimu huu Yanga anachukua. Yaani hiyo brother bila ubishi Yanga anachukua. Kwa sababu ushaona Simba nyeti ya maji tia maji. Kama mechi ya Coast hapo tumeangalia Simba kashinda lakini kiugumu, yaani wanashinda huko hawana furaha. Lakini si mechi zetu umeona Namungo kala tatu, goli moja leo tumejifunga zote wenyewe tu bahati mbaya na tumeenda tuna uchovu. Tumeingia leo siku ya pili tunacheza mechi na tumeshinda goli tatu. Dube bwana kama anakuja kweli Jangwani, ina maana Skudu Makudubela anampisha Dube. Kwa sababu tulivyomleta Skudu sisi tulikuwa naamini tumemleta winga hatari. Lakini mpaka sasa hizi Skudu bado hajaisaidia timu. Kwa hiyo kama anakuja Dube na maana atatokea pembeni. Pia Dube ana faida. Ni winga lakini pia anafunga. Kama brother nikuulize wewe swali. Wewe unavyoona Yanga kashawahi kufungwa na Azam uwanja wa Azam?
Tayari.
Hajawahi kufungwa uwanja wa Azam, labda Taifa. Kwa hiyo sisi tukienda pale kama nyumbani, uwanja wao lakini sisi kama nyumbani, Azam wanafungwa kama kawaida. Hiyo mechi ina magoli mengi, inaweza kufika matano. Kwa sababu si atafunguka. Sio anaifunguka tunawataka kama alivyofunguka Simba kala tano, anaweza kala tano. Pengo ni kubwa la kumkosa Aucho, lakini ni sure boy. Atachukua nafasi ya Aucho. Hapana. Mauya na viwanja vyake bwana. Nadhani unajua viwanja vile vya mikoani ndio vya Mauya. Sisi wenyewe tunaliita tractor. Vile viwanja vigumu vigumu ndio Mauya unampa. Lakini pale ni sure boy. Hayo ni maneno tu ya kupunguza ubora wa ligi na utamu wa ligi. Sababu mtu anaposema kuwa EF wamelipwa Yanga ashinde, EF yeye hataki point. Yeye anataka kushuka daraja, haiwezekani. Hapa tunapunguza ubora wetu wa ligi na utamu wa ligi. Tukianza kuamini vitu kama hivyo, ligi haiwezi kuwa tamu. Hii ligi imepanda blaza mpaka kufika ligi ya tano, maana tunafanya vizuri. Kwa hiyo tusiingize maneno haya, tuongee maneno ya kimpira. Maneno ya kimpira, mpira unachezwa dakika 90 utaona timu inavyocheza. Utajua kabisa hapa EF kazidiwa, kafungwa kihalali, au Yanga kazidiwa, kafungwa kihalali. Lakini mambo ya kununua mechi hayo tunadanganyana.
Au
Labda wao kama wanatumia hiyo njia. Lakini mimi siamini sana kwa sababu si binadamu tumeumbwa kwa maneno. Kwa mtu mwingine anakosa kuongea kama shabiki ndo anaongea jambo kama hilo.
wanaoshindwa akaona
Ndio maana wanasema hivyo kwa sababu misimu minne mfululizo walichukua wao. Si mbona tukusema wananunua mechi. Au wao wamemfunga Tabora kule goli nyingi, sisi tulimfunga kwa tabu. Mbona tujasema wamenunua mechi? Wao nao walikula tano.
na vile
Kwa hiyo hakuna mambo ya kununua mechi. Mechi zinachezwa kihalali, sema mtu kazidiwa unafungwa, ni uwezo tu kuzidiwa. Yanga brother ni timu bora saizi ya Afrika. Ukizipanga panga hapa Yanga anaweza kaa hata ya tano au ya nne. Na hakuna si timu ambayo tunaiogopa saizi ya Afrika. Kwa hiyo ni timu bora baba.
wala.